Hi guys, Aleki hapa na natumai uko poa. Ningependa tusikie neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mhubiri. Kumbuka muumba wako kabla hujazeeka. Neno lasema hivi: basi mkumbuke muumba wako mkuu katika siku za ujana wako, kabla hazijaja siku za taabu, wala haijafika miaka utakaposema, sifurahii, kabla jua na mwangaza na mwezi na nyota hazijawa giza, na mawingu kurudi baada ya mvua kubwa, siku ambayo walinzi wa nyumba wanatetemeka na wanaume wenye nguvu wanainama na wanawake wanaacha kusaga kwa sababu wamekuwa wachache, na mabibi wanauchungulia madirishani wanaona giza. Milango inayoelekea barabarani inapokuwa imefungwa, sauti la jiwe la kusagia inapopungua, mtu anapoamshwa na mlio wa ndege, na mabinti wote wanaoimba wanapofifia. Pia mtu anapoogopa sehemu zilizo juu na vitisho vinapokuwa barabarani, na mti wa mlozi unapochanua, na panzi anapojikokota, na pilipili inapopasuka, kwa sababu mwanadamu anatembea kwenda kwenye nyumba yake ya kudumu, na waombolezaji wanatembea tembea barabarani, kabla kamba ya fedha haijaondolewa na bakuli la dhahabu kuvunjwa na mtungi ulio kwenye chemichemi kuvunjika na gurudumu la tangi la maji kuvunjwa. Kisha mavumbi urudi ardhini mahali yalikotoka, na roho urudi kwa Mungu wa kweli aliyewapa wanadamu. Ubatili mkubwa kupita wote, asema mkutanishaji. Kila kitu ni ubatili. Mkutanishaji hakupata tu hekima, mbali pia aliendelea kuwafundisha watu mambo aliyojua, naye alitafakari na kufanya uchunguzi kamili ili atunge methali nyingi. Mkutanishaji alijitahidi kutafuta maneno yanayopendeza na kuandika maneno sahihi ya kweli. Maneno ya wenye hekima ni kama michokoo ya kuongozea ng'ombe, na misemo yao iliyokusanywa ni kama misumari iliyopigiliwa ikiwa imara. Yametolewa na mchungaji mmoja. Kuhusu jambo lingine lote zaidi ya hayo, mwanangu, jihadhari. Hakuna mwisho wa kutunga vitabu, vitabu vingi, na kuvisoma sana huuchosha mwili. Huu ndio umalizio baada ya mambo yote kusikiwa. Mwogope Mungu wa kweli na ushike amri zake, kwa maana huu ndio wajibu wa wote wa wanadamu. Kwa maana Mungu wa kweli atahukumu kila tendo, kutia ndani kila jambo lililofichwa kuwa njema au kuwa mbaya. Kwa hiyo nimejifunza kwamba mkumbuke muumba wako katika siku za ujana wako, na mwogope Mungu wa kweli na uzishike amri zake, Kwa maana atahukumu kila tendo, kutia ndani kila jambo lililofichwa, likiwa njema au mbaya. Na tukumbuke kwamba kitabu hiki cha Ecclesiastes, ambacho ni kitabu cha Mhubiri, kiliandikwa na Sulemani akiwa Yerusalemu. Ecclesiastes chapter 12 verse 1 to 14. Na pia ningependa bila kupoteza wakati tusikie neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya. Isaya atumwa. Neno lasema hivi: Kisha nikasikia sauti ya Yehova ikiuliza, ni mtume nani na ni nani atakayeenda kwa ajili yetu? Nami nikasema, mimi hapa, nitume mimi. Ndipo akasema, nenda uwaambie hivi watu hawa, mtasikia tena na tena, lakini hamtaelewa. Mtaona tena na tena, lakini hamtapata ujuzi wowote. Ufanye moyo wa watu hawa uwe mgumu, yafanye masikio yao yawe mazito, na uyafunge kabisa macho yao, ili wasione kwa macho yao na wasisikie kwa masikio yao, ili moyo wao usielewe, nao wasigeuke na kuponywa. Ndipo nikauliza, ni mpaka lini, e Yehova? Kisha akasema, mpaka majiji yabomoke, yawe magofu bila mkaaji, na nyumba zisiwe na watu, na nchi iharibiwe na kubaki ukiwa, mpaka Yehova awaondoe watu na kuwapeleka mbali, na hali ya ukiwa ya nchi ienee sana. Lakini bado kutakuwa na sehemu ya 10 ndani yake, nayo itateketezwa tena kama mti mkubwa na kama mwaloni ambayo inapokatwa huacha kisiki, mbegu takatifu itakuwa kisiki chake. Na tukumbuke kwamba kitabu hiki cha Nabii Isaya ni kitabu alichokiandika yeye mwenyewe akiwa Yerusalemu. Isaiah chapter 6 verse 8 to 13. Uncompromised and undiluted word of God. Na thanks for the support, and may the Almighty God bless you and big up.